Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Waheshimiwa waandishi wa habari, Waislamu wote pamoja na Watanzania wote kwa ujumla ambao mnashuhudia hapa leo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nachukua fursa hii kwanza kutoa maelezo kidogo na maelekezo kwa mashekhe, maimamu, walimu wa madaris, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu na kila Muislamu popote alipo, kufuatana na janga lililotokea lililosababishwa na mvua zilizonyesha nchini kwetu Tanzania. Kwanza nampa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na janga hili na maafa makubwa yaliyotokea katika nchi yetu sehemu mbalimbali, sehemu ya Hanang na sehemu nyingine. Nampa pole sana kwa sababu hawa ni wananchi wake na jambo hili ni kubwa, na kuna katika hao ambao wamepoteza maisha na kuna katika wao ambao wamejeruhiwa vibaya, wako mahospitalini. Nampa pole sana, Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subira, na ninawapa pole vile vile wale wafiwa ambao wamefiwa na ndugu zao katika janga hili kubwa lililotokea, au wana ndugu zao ambao kwa sasa ni majeruhi wako mahospitalini, na wao pia tunawapa pole sana. Na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania pia ninawapa pole Watanzania wote, kwa sababu jambo hili linamgusa kila mmoja katika Watanzania. Vile vile ninawaagiza mashehe, walimu, maimamu, makhatibu na kila Muislamu kufanya dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhafifishia juu ya majanga haya ambayo yametokea yasitokee tena, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mvua nyepesi nyepesi iliyokuwa laini kama alivyokuwa akifanya mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa kukiwa na ukame, hakuna mvua, watu wanataabika kuitafuta mvua, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete mvua iliyokuwa nzuri na inyeshe kwa uzuri na mvua yenye manufaa isiyokuwa na madhara. Lakini ikitokea kuwa mvua imeleta madhara, basi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondosha madhara yale, kuondosha maangamivu yale yaliyotokana na mvua ile na kuleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takhfifu. Kwa hiyo naomba mashehe, maimamu na walimu wa madarisi, makhatibu, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu popote walipo, na kila Muislamu mmoja mmoja akiwa katika sehemu yake ya ibada, basi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika nchi yetu, kutuhafifishia juu ya matatizo haya yaliyotokea na kutuondoshea majanga na mabalaa makubwa kama haya, makubwa na madogo. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua iliyokuwa laini, iliyokuwa nzuri, isiyokuwa na matatizo. Na ni vizuri kwa mashekhe na maimamu kufanya vile vile kila baada ya swala dua, na siku ya Ijumaa kufanya dua kamili kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kama baraza na chombo kikuu cha Waislamu nchini, tutafanya dua rasmi siku ya Ijumaa baada ya swala mubasharatan. Kwa hiyo Waislamu walio karibu ya msikiti huu wa makao makuu hapa BAKWATA wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie takhfifu katika mabalaa haya yanayotokea Na hatimaye kupata mvua iliyokuwa laini na kuyazuilia majanga na mabalaa yasitokee na kusukuma kila baa ambalo kwamba linatukabili katika nchi yetu, bali na kumwomba Mwenyezi Mungu salama na amani na hatima iliyokuwa nzuri. Baada ya kuzungumza hayo machache, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila balaa atuepushie katika nchi yetu, na magonjwa Mwenyezi Mungu atuondoshee, na kukitimia au kuangamia kwa watu katika nchi Mwenyezi Mungu akusitishe, tuwe watu wa salama na amani. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.